Inawezekana ni kweli imefikia hatua kilio chako kimekuwa kikubwa kuliko uwezekano wako wa kufurahi, uwezekano wako wa kuenjoy maisha. Unapopita hali kama hiyo, unaona kwa nini mimi nimezaliwa? Bora ningekufa hata kipindi sijazaliwa, bora ningetoweka hata kabla sijajulikana hapa. Lakini kumbuka maandiko anasema kwamba na alikujua toka tumboni mwa mama yako, na kuwazia mema na kuwazia makuu. Sasa kwa nini unaanza kujinenea hayo yote? Unapopitia magumu, si wakati wa kuanza kujitabiria mabaya, si wakati wa kuanza kujinenea mabaya, si wakati wa kujiona kwamba huwezi ukalishinda hili. Lakini majaribu yapo ili uyashinde. Na unaposhinda majaribu, unaongeza kiwango cha imani kwamba kama Mungu amenishindia hili, ina maana litakalotokea halitoweza. Lakini kama hupitii majaribu, ina maana hata kikija kitu kidogo tu utashangaa unatetemeka, unaathirika, unaumizwa, unaona. Ndio watu waliofanikiwa, ina maana waliweza kutoka kwenye ile level ya kupitia majaribu fulani mengi, wakaimarika, wakawa ngangari. Hata wanapoanza kupambana kwenye safari ya kimaisha, wanakuwa si watu wa kukata tamaa. Nataka nikupe kweli kwamba maisha ya duniani yana changamoto nyingi. Maisha ya hapa duniani yana vikwazo vingi. Maisha ya hapa duniani ukimkwepa huyu utashangaa labda hapa utapata changamoto, watu watakupinga, labda matatizo fulani yatakukuta, labda watu fulani fulani watajipanga ili wakuumize. Sasa maisha ya hivyo ina maana unahisi utafikaje kama hautokuwa na imani? Maisha ya hivyo utafikaje bila tumaini? Kumbe kuwa na tumaini ndo tiketi pekee ya kushinda kabla ya kushinda. Kuwa na imani ndo tiketi pekee ya kuvuka kikwazo hata kabla ya kukivuka. Watu wengi ambao mpaka leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika ni wale watu ambao walishindwa kujua kwamba vikwazo ninavyovipitia leo ndo njia pekee ya kuchongwa, ya kuimarishwa, ya kufanywa mtu mkuu bora na wa thamani ili nije nipate matokeo makubwa hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie, acha kuwa na wasiwasi, acha kujilaumu, acha kujihofia, acha kuwa na mashaka. Na leo ukianza kumwamini Mungu, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea bila kuogopa jambo, kwa sababu Mungu anakuhitaji, Mungu anakupenda, Mungu alikupenda hata kabla wewe kumpenda. Mungu alikujua hata kabla ya wewe kumjua. Mungu alikuchagua kabla ya wewe kumchagua. Kwa hiyo ameweka kitu ndani yako. Leo ukianza kuamini kwamba Mungu jua atafanya mambo makubwa kwa ajili yako, na mambo makubwa atakayoyafanya utakuja kuanza kujua Yesu anayestahili sifa, heshima na utukufu, si kitu chochote kingine zaidi ya Mungu wa mbinguni. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. God bless you. We love you. Thank you.